Hello wapenzi wa kilimo, hello wakulima. Leo tumekuja kuzungumzia madini ya phosphorus. Phosphorus ni nini? Phosphorus ni kirutubisho maalum kwa ajili ya ukuaji wa mmea. Phosphorus ni muhimu sana kipindi cha awali cha ukuaji wa mmea kwa kuwezesha mimea kutoa mizizi mingi. Mizizi ikiwa mingi husaidia mimea kujishikilia vizuri na kufyonza virutubisho kutoka kwenye mmea. Umuhimu wa phosphorus. Phosphorus ina umuhimu wake katika mmea. Cha kwanza, husaidia mzunguko wa nitrojeni. Matumizi ya phosphorus huwezesha mmea kupokea nitrojeni kwa urahisi kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo utumiaji wa phosphorus husaidia mmea kupokea nitrojeni kwa urahisi kutoka kwenye udongo. Umuhimu wa pili wa phosphorus, kuendeleza mizizi. Matumizi ya phosphorus husaidia kuchochea mizizi mipya na kuendeleza mizizi iliyokuwepo kuifanya kuwa na afya bora na mizizi imara. Kwa hiyo matumizi ya phosphorus husaidia kuchochea mizizi ile mipya kutoa na ile mizizi iliyokuwepo huifanya kuwa na afya bora. Umuhimu wa pili, kuimarisha uteuzi wa maji. Matumizi ya phosphorus yanasaidia mizizi kupokea maji kwa wingi au kwa uhitaji kwa kipindi chote cha ukuaji wa mimea, hivyo hupelekea mimea kuhimili ukame au kuhimili hali yoyote mbaya ya ukame. Kwa hiyo matumizi ya phosphorus husaidia mimea kupokea kiwango kikubwa cha maji na kuhifadhi maji kwa kipindi chote kinakachokuwa. Kwa hiyo itapelekea mimea kustahimilivu ukame. Hizo ndo umuhimu wa phosphorus. Umuhimu wa kwanza kusaidia mzunguko wa nitrojeni. Umuhimu wa pili, kuendeleza mizizi. Faida ya tatu ya phosphorus, kusaidia kuimarisha uteuzi wa maji. Pia phosphorus na athari zake ikikosekana kwenye mmea. Athari hizo ni kwanza, kupunguza kasi ya ukuaji wa mmea. Ukosefu wa phosphorus kwenye mmea husaidia mimea kutokukua kwa haraka na kutokukua vizuri, kwa sababu mimea inakuwa haina uwezo wa kuchukua virutubisho kwa urahisi au mizizi inakuwa haina nguvu. Athari ya pili, ukuaji wa mimea huwa ni duni. Kwa matumizi ya ukosefu wa phosphorus husababisha ukuaji kuwa duni, maana mizizi inakuwa michache na inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo ukuaji unakuwa ni duni. Athari ya tatu, huathiri ukuaji wa majani. Ukosefu wa phosphorus kwenye mmea huathiri ukuaji wa majani kwa kupelekea majani kuwa madogo au kuwa membamba, na pia huondoa rangi ya kijani na kukua rangi ya zambarau ambayo huonekana pembezoni mwa majani, hivyo huathiri ukuaji wa majani na ukuaji wa mmea. Kwa hizo ndo athari za ukosefu wa madini ya phosphorus. Athari ya kwanza kupungua kwa ukuaji. Athari ya pili, husaidia ukuaji, hupoteza ukuaji duni wa mizizi, yani mizizi inakuwa haiwi vizuri. Athari ya tatu, huathiri ukuaji wa majani. Kwa hiyo mkulima, ni vizuri zaidi ukaanza kutumia phosphorus kabla, maana matumizi ya phosphorus yanasaidia kuleta mavuno bora na kufanya kilimo kuwa kizuri au mimea kuwa vizuri. Kwa leo tunaishia hapa. Kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo, usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0620272871 au 0713807971. Kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo, vifaa vya umwagiliaji, drip irrigation, usisite kuwasiliana nasi kwa namba hizo tulizokutajia. Kwa leo tunaishia hapa. Asanteni kwa kutusikiliza.